Mapango ya Amboni. Linapotajwa neno mapango ya Amboni, bila shaka utakumbuka taharuki iliyotokea miaka kadhaa iliyopita baada ya watu waliosemekana kwamba ni magaidi kwenda kujificha pale. Hatimaye vikosi vya jeshi la polisi na jeshi la wananchi wa Tanzania likaingia na kufanya mashambulizi nao. Lakini tunachotaka kukueleza hapa ni tofauti kabisa. Mapango ya Amboni ni nyumba ya kiasili ambayo ina historia nyingi bana. Sisi watoto wa Tanga tunafahamu kwamba ilikuwa ni sehemu mababu na mababu zetu walikuwa wakienda kwa ajili ya kutambika mizimu na kuomba mahitaji yao. Hata sasa bwana, ingawa ni sehemu ya kitalii, lakini ukienda pale utakuta watu wengi sana wamenyoa nywele na kuzitupa. Yaaminika mizimu ya mapango ya Amboni ina uwezo wa kutatua matatizo ya mtu bwana. Mapango ya Amboni yako kilomita 12 kutoka jiji la Tanga, njia ya kwenda Mombasa bwana. Mkono wa kushoto kuna kijiji kinaitwa Kiomoni. Unaenda njia ambayo pembeni yake kuna mto maarufu sana unaopeleka maji bahari ya Hindi. Mto huu unaitwa Mkurumuzi. Hapo ndipo utakapokutana na mapango ya ajabu. Tunayaita mapango ya ajabu kwa sababu ndani yake yana michongo na michoro ya vitu mbalimbali bwana. Ukitembelea hapo utakutana na sanamu la Bikira Maria ambalo limejichonga lenyewe. Wale wahifadhi wa sehemu hii ya utalii wanakwambia ni pango lililotengenezwa na maji na asidi miaka milioni nyingi iliyopita. Lakini ukweli halisi ni nyumba ambayo ina vyumba vingi sana. Mimi nimetembelea sana mapango ya Amboni, lakini sijawahi kufika na kumaliza mwisho wake. Unaingizwa hapa, unatokea hapa. Huko chini ya pango hilo kuna njia ambayo yaaminika unaweza ukatokea Tanga bwana. Kijiografia wanasema kuna mito iliyopita chini ya ardhi. Yawezekana njia hiyo ilitengenezwa na moja ya mito hiyo. Kuna hadithi maarufu sana kule Tanga kwamba kuna mzungu mmoja na mbwa wake waliingia humo bila kufuata taratibu za wenyeji wa asili. Basi kilichotokea, mbwa alionekana Mombasa na mzungu alikuja tokea Arusha. Hivyo yaonyesha chini ya mapango hayo kuna njia kubwa sana. Hapa sasa ndio tutakapomuongelea mtu mmoja maarufu sana anaitwa Osaleotango. Bwana huyu Osaleotango kiuhalisia yeye ni mwenyeji wa kutoka Kenya. Kule Kenya alikimbia matatizo aliyoyasababisha. Huyu jamaa alikuwa ni freedom fighter bwana. Alipokuja maeneo ya Tanga akakutana na bwana mmoja anaitwa Paul Hamisi. Paul Hamisi yaaminika mama yake alikuwa Msambaa na baba yake alikuwa Mzigua. Huyu bwana naye alikuwa na mawazo ya kufanya harakati za kupigania uhuru, lakini hawa walikuwa na njia tofauti bana. Walikuwa na njia ya kuwatisha wazungu, kuwashambulia wazungu na kuwapiga wazungu. Ndio maana mpaka sasa dunia inabaki na maswali mengi kwamba hawa jamaa kweli walikuwa ni ma freedom fighter au walikuwa ni wahalifu. Ukweli kuhusu Osaleotango. Osaleotango yaaminika alikuwa na nguvu nyingi sana za mwili, body strength. Alikuwa na uwezo wa kupigana na watu wengi. Akakutana na bwana huyu Paul Hamisi ambaye naye alikuwa na nguvu kubwa za mwili, alikuwa na uwezo wa kupambana na watu wengi. Sasa Osale akamwambia Paul Hamisi, nguvu zako unazitumiaje? Akasema, nazitumia kulinda jamii yangu, kulinda watu ninaowapenda. Osale akamwambia Paul, tufanye nini sasa nguvu zetu ziwe msaada kwa kizazi kitakachofuata? Paul Hamisi akamwambia, nina babu yangu katika kijiji fulani Handeni, twende huko atatuonyesha cha kufanya. Basi yasemekana walienda huko na kumezeshwa walivyomezeshwa. Wakarudi na kuishi katika kijiji cha Kiomoni. Mchana wanalala kwenye nyumba za kawaida, usiku wanaenda yalipo makazi ya walowezi wa kizungu. Wakati huo magavana, viongozi wengi walikuwa ni wazungu na walikuwepo pia na machifu vibaraka wao. Hao mabwana walikuwa na uwezo wa kupeleka tarishi.
Wakapeleka mjumbe kwa mzungu kwamba leo saa 3 usiku tutakuja kwako, kama una hela tunaomba utuwekee nje, kama utafunga milango yako basi sisi tutaingia. Na kweli walikuwa wakiingia kwenye milango hiyo. Sharti kubwa walilopewa na mganga wao ilikuwa ni kutojihusisha kimapenzi na wanawake wanapoenda kwenye harakati zao hizo. Lakini Bwana Osaleotango na mwenzie Paulo walikuwa ni waumini wakubwa watoto, wakipenda sana warembo. Hii iliwaletea shida mara kadhaa kwenye harakati zao. Kuna tukio kubwa sana lilitokea. Hao jamaa harakati zao walizifanya mwanzoni mwa miaka ya 50, wakati huo Tanzania ikijulikana kama TANGANYIKA, ikitawaliwa na Mwingereza chini ya Territory Candidates, baada ya Ujerumani kunyang'anywa koloni hili, kwa sababu TANGANYIKA ilitawaliwa rasmi na Mjerumani, lakini baada ya vita ya kwanza na ya pili akanyang'anywa makoloni yake kama adhabu ya kusababisha matatizo katika dunia. Hapa tukawa tunatawaliwa na Uingereza. Hapa ndio kipindi walipotokea Bwana Osaleotango na Hamisi Paul. Walimpigia simu gavana wakati huo aliyokuwa akikaa katika mji wa Raskazoni, mji uliokuwa na ncha yake baharini, sehemu bora kabisa yenye bichi za kuvutia, hata sasa iko pale Tanga. Hawa jamaa walituma tarishi. Wakati huo hakukuwa na mawasiliano ya simu kama ilivyo sasa, hivyo walituma mjumbe wao wakamuandikia barua kwamba tutakuja saa 12 jioni, tunahitaji wewe na familia yako mtupikie chakula, kisha mtuwekee fedha tunazozitaka, vinginevyo wewe na familia yako mtafariki. Kilichotokea ni kwamba bwana yule, gavana yule, alituma salamu kwenye vikosi vya jeshi, vikosi vya ulinzi na usalama, kwamba kuna mtu ananiambia atakuja jioni na aniwekee chakula, nimwekee chakula na pesa anazozitaka, halafu nisipofanya hivyo matatizo makubwa yatatokea. Kilichofanyika, nyumba ile ilizungukwa na kikosi kikali kabisa na walinzi wenye bunduki. Bwana, asikudanganye mtu, wazungu walikuwa na bunduki tangia miaka 500 iliyopita bwana. Kwa hiyo walinzi walizunguka, lakini mpaka inafika saa 3 usiku wale mabwana Osaleotango na Paul Hamisi hawakutokea. Isipokuwa yule bwana alipoingia jikoni akakuta chakula kimepakuliwa, kuku wameliwa na wameandika barua, leo hatujapenda kufanya fujo, tumekuja kula tu, ila kesho tutarudi kuchukua hela zetu. Mzungu akaingiwa na taharuki, akaripoti kwa gavana wao mkuu aliyoko Dar es Salaam. Akasema, bwana, kuna mabwana wanafuatilia maisha yangu, mabwana hawa wanafuatilia roho yangu. Tuliweka ulinzi mkubwa jana, lakini waliingia na kula chakula. Sasa tufanyeje? Gavana mkubwa wake kutoka Dar es Salaam wakati huo alikuwa anaitwa Bwana Sir Richard Tambo, alisema kwamba tuwatafute watu hao. Hapa ndio mwanzo wa Osaleotango na Hamisi kutoka kwenye makazi ya kawaida na kuanza kuishi kwenye mapango ya Amboni. Mapango hayo ambayo yanagiza sana, sio rahisi mtu kuingia. Hakujawekwa umeme kwa sababu wanaogopa kupoteza uasili wake, lakini ukweli ni kwamba lazima uwe na mwenge, uwashe tochi kubwa. Hawa mabwana wakawa wanalala huko kwa sababu walikuwa ni watu ambao wanawafanyia vibaya wazungu. Wakiwapora wazungu huwaletea vitu watu weusi, wanachukua mpaka masufuria ya chakula bwana na kuwapelekea watu weusi wenye njaa. Hii iliwafanya wapendwe, na ndiyo ikaja dhana. Wazungu wakasema hawa ni wahalifu kama wahalifu wengine, lakini watu weusi wakasema hawa ni wapigania uhuru bwana. Harakati za kuwatafuta ndio zikaanza. Katika harakati hizo, Paulo Hamisi na mwenzake Osaleotango wakawa wanalala mchana na usiku huenda kuwashambulia wazungu. Waliwashambulia wazungu wengi sana, walipora nyara nyingi sana, mpaka ikafikia wazungu wakawataka viongozi wa kimila na viongozi wa kijadi wawasaidie kuwapata watu hawa. Kilichotokea ni kwamba Osaleotango alikuwa akicheza kwa umakini sana kulikoni mwenzake Paulo Hamisi. Hamisi, tulivyosema, tabia yake ya kupenda wamama ndiyo ilimgharimu. Wazungu hawa walifanikiwa kutega mtego wa mwanamama fulani na kukutana na Bwana Paulo Hamisi, Na kumpiga risasi. Bwana Paulo Hamisi yasemekana alipigwa risasi 12, lakini hakufa bwana, ila risasi waliopiga kivuli chake ndio ilimuua Paulo Hamisi. Paulo Hamisi akatobolewa tumbo, wakamkuta hana utumbo isipokuwa ana pamba. Hayo ni maneno hadithi zilizozagaa sana jijini Tanga hata sasa kwa kizazi kile kinachojua. Osaleotango alimlilia rafiki yake na akasema atamlipizia kisasi, na aliua wazungu zaidi ya 62 na kupora mali zao nyingi. Jitihada za kumtafuta Osaleotango ziligonga mwamba. Mapango ya Amboni hayaingiliki. Hadithi nyingi zikazagaa kwa sababu Osaleotango alikuja kama upepo na kupotea kama upepo. Hata sasa kuna waliowahi kusema alirudi kwao Kenya na kuendelea na harakati, lakini jina lake halikuorodheshwa katika wapigania uhuru wa Kenya tunaojua kina Jomo huko. Lakini Osaleotango Tanga hakupatikana tena na hakuwahi kuthibitika kwamba Osaleotango amekufa. Kuna mtu mmoja aliwahi kunukuliwa akisema kwamba alimuona Osaleotango akiwa mzee. Hii ilikuwa ni mwanzoni mwa miaka ya 80. Alimuona sehemu moja Mombasa inaitwa Kilifi. Ni maneno ya kufikirika, alijaribu kutengeneza picha, lakini huyo ndo Osaleotango na mwenzake Paul Hamisi ambao waliaminika kutumia nguvu kubwa za ulozi kiasi kwamba walikuwa wanaweza kuingia kwenye nyumba ya mtu bila kuonekana na kula chakula chako. Inasemekana siku moja Paul, katika makosa aliyoyafanya, aliwahi kulala na mke wa bwana mzungu, mzungu akiwa haoni. Asubuhi akaandika barua, nimefurahi sana kulala katikati yako na mkeo. Kisha akamwambia chini yake niliweka kisu kama ushahidi kwamba nilikuja, na kweli kisu hicho kilionekana. Ni mambo ya ajabu sana. Hawa jamaa sijui ni wapigania uhuru, sijui ni wahalifu, ila walileta hamasa kubwa sana ya kupigania uhuru. Hayo ndio mapango ya Amboni bana. Hata sasa watu hutambika hapo. Stori hii ya mapango ya Amboni na visa vyake vya kishirikina bwana imeletwa kwenu na mimi Lugendo Mhina, mtoto halisi wa Makano. Usisahau kufuatilia stori zetu kwenye chaneli yetu ya Bongo Leo. Karibu sana bana.